Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio yote yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Yanakusogea tunakusogezea jirani popote unapokuwa. Jambo la msingi ni kuungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa kila video, ambako mwishoni tumekuwekea nembo ya Hatua TV. Ukigusa hiyo mara moja itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki ili uweze kuwa na moja ya wanafamilia. Lakini mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Unajua ni vigumu sana kupokea baadhi ya taarifa ambazo zinatoka katika baadhi ya vinywa vya watu, na hii inatokana na aina ya watu husika. Naamini imeshawahi kukutokea akakwambia mmoja taarifa, mtu ambaye unamfahamu fika na unajua tabia zake, na huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao ni wasumbufu, huwa wana utani mwingi, ikakulazimu kutaka kujithibitishia kwa kupiga simu sehemu nyingine. Hii ni mara nyingi inatokea. Nafahamu pia kwamba imewahi kukutokea ukaambiwa jambo ambalo huenda ni la kweli kabisa, lakini ukashindwa kuliamini kwa sababu ya mtu aliyesema. Si hivyo, ila pia taarifa kuzipokea hasa za maradhi, magonjwa ama vifo inakuwa ni vigumu kuzipokea hata kama aliyekwambia ni mtu unayemwamini sana. Kwa maana hiyo, hapa ninachokizungumzia ni namna ya upokeaji wa taarifa. Tumetofautiana namna Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Kila mmoja amekuwa na nafasi yake, nguvu yake na uwezo wake wa kupokea taarifa. Kuna watu ambao kupokea taarifa kwao imekuwa ni mshtuko, hasa anapopata taarifa ambazo aidha ni za kushangaza ama ni za kuumiza moyo. Wengine huzimia kabisa na mambo kama hayo. Lakini kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia ujasiri na nguvu ya kuwa na uwezo kabisa wa kumweleza mtu mwingine, lakini pia kulibeba yeye mwenyewe, haijalishi atakuwa katika mazingira gani. Sasa bwana, tumepokea taarifa kutoka katika chanzo cha kuaminika kabisa, watu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz, na tunafahamu hali alionayo Diamond Platnumz kwa sasa kidogo ina mambo mengi sana. Kumekuwa na vitu vingi vinaendelea katika mitandao ya kijamii kumuhusu yeye. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo wanayoyaweza, lakini H Baba alijitapa kwamba yeye atamlinda Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile, kuliko hata Baba Levo. Lakini iko wazi kwamba Baba Levo ndiye mwenye nafasi kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz kuliko mtu mwingine yeyote yule, na ndiye ambaye amekuja kutupa taarifa hii ambayo katika kipindi ambacho Diamond anapokea ushauri mwingi sana ni kipindi hiki. Tunakumbuka Romy Jones alimueleza kwamba asimpokee msanii mwingine yeyote mchanga kwa sababu wanakuwa hawana shukrani, lakini Baba Levo naye leo kaamua kutujulisha ama kuandika waraka ambao kiuhalisia si kawaida kwa Baba Levo. Na mara nyingi ukiona amezungumza Baba Levo ujue ni kitu hicho ni kweli kabisa kinamuhusu Diamond Platnumz moja kwa moja. Mara nyingi huwa anatoa taarifa za siri na za ukweli zinazomhusu Nasibu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo aliweka picha ambayo wako pamoja yeye na Diamond, alafu akaandika, namshauri Diamond Platnumz kujenga hospitali kubwa mikoa 9 Tanzania kabla ya mwaka 2030. Hii itakuwa biashara kubwa sana kwake, lakini atakuwa ameungana na serikali katika kuhakikisha afya njema za Watanzania. Baadhi ya helikopta zake zitumike kubeba wagonjwa pia, ili iwe ni vema zaidi. Akaandika Diamond Hospital. Ni kitu ambacho kiuhalisia wengi hawakukitarajia Baba Levo kutoa ushauri wa maana ulioshiba, na ukiangalia tukiweka pembeni utani na mambo mengine, huu ni ushauri mzuri kabisa ambao Baba Levo amewahi kumpatia Diamond Platnumz. Narudia, namshauri Diamond Platnumz kujenga hospitali kubwa mikoa 9 Tanzania kabla ya mwaka 2030. Hii itakuwa biashara kubwa sana kwake, lakini atakuwa ameungana na serikali katika kuhakikisha afya njema za Watanzania. Baadhi ya helikopta zake zitumike kubeba wagonjwa pia. Hiki ni kitu ambacho kiuhalisia Baba Levo amemshauri ndugu yake, bosi wake, mdogo wake Naseeb, na ni kitu ambacho kina make sense kweli kweli. Sasa ushauri huu ni namba 1 bwana. Mbili na kubwa kuliko, watu wanasema yote 9 10 ni comments ambazo watu wameshuka nazo. Wengine wamempongeza, asilimia kubwa wamempongeza kwamba leo hatimaye umeongea pointi na umemshauri kitu kizuri sana. Usituambie unamshauri, labda tuambie ameshakwambia na mpango huo ili tuelewe kabisa. Lakini wengine wanasema atajenga zahanati au hospitali kubwa. Lakini wengine akasema ushauri ni mzuri na umeandika vizuri kabisa, ni jambo jema kwa sababu inakuwa inarejesha kwa jamii. Lakini hapo kwenye helikopta hapo tutue, inabidi utuache kwanza. Helikopta hawezi akazitumia kubebea wagonjwa kama daladala, hebu tuache kwanza bwana Baba Levo. Of course kwa hiki mimi binafsi namuunga mkono Baba Levo kwa alichokifanya, na hii si kwa Diamond peke yake, bali watu wote ambao wanaamini wana uwezo wa kufanya jambo kama hilo na bajeti zao zinaruhusu, basi wafanye hivyo, kwa sababu afya ni msingi wa kila taifa. Haijalishi utakuwa na umri gani ama utakuwa na ukubwa kiasi gani kwa maana ya jina au utajiri, bado afya ni kitu kikubwa sana ambacho ni lazima kukizingatia, ni lazima kukipa kipaumbele, na ni lazima kila mmoja kuwa nacho makini kabisa. Afya si kitu cha kubeza, afya si kitu cha kudharau. Baba Levo alichokisema ni kweli kabisa, ukiachilia mbali uchawa wake ambao anafanya wakati mwingine unakuwa hauna maana, lakini katika hili kaongea jambo la msingi sana. Watu wengi wanasubiri comment ya Diamond, yeye atasemaje, huku wengine wakisema tayari Baba Levo ameshaambiwa siri, ameitoa kwa namna nyingine tofauti, maana friji lake haligandishi. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kwa Diamond atakapofungua hizi hospitali, kiuhalisia katika mazingira ya kikawaida, kama kweli litatimia ama kama kweli ushauri wa Baba Levo utafanyiwa kazi, ni kiwango cha watu kibao, vijana ambao wanahangaika kutafuta ajira, wenye taaluma za kidaktari na hata wasio daktari wanaweza wakajipatia ajira za kudumu na za muda. Kwa mfano wale ambao wanaweza kuhusika katika shughuli za ujenzi, ambao ni mafundi, wao watakuwa na ajira za muda, kwa sababu tayari kutakuwa na sites ambazo zinapatikana maeneo tofauti tofauti, si chini ya mikoa 9 kama alivyozungumza yeye Baba Levo, msemaji wa Naseeb, msemaji wa Diamond Platnumz, Chawa Promax. So hii itakuwa imesaidia sana. Kuna watu ambao kiuhalisia najua watapinga na watachukulia kwamba kila kitu ni kiki, lakini kuna umuhimu wa kummotivate huyu mwamba kama kweli anapenda sifa, kama mnavyosema kwamba hapa atalewa sifa, nimeona kwenye comments, basi msifieni zaidi ili azijenge hizo hospitali na mwisho wa siku watu wapate huduma na wengine wapate ahueni ya maisha yao baada ya kupata ajira katika hospitali hizo. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na kwa nini Baba Levo leo ameweka ushauri huu kwa Diamond Platnumz? Je, Diamond Platnumz ana ushauri, ana mpango wa kufanya kitu kingine tofauti na hizo ndege? Ndio maana Baba Levo kaamua aweke huo ushauri. Acha komenti yako na mimi nitajitahidi kujibu moja kwa moja kwa baadhi ya komenti zako nitakazozipata. Hatua TV with you everywhere.